Mimi ndio niko kwa kiti, nikasema I recognize, kafanya hivyo. Na pia.
Na kwenye taarifa ya kuhuzunisha, mazishi ya Mary Halima ambaye ni mamake mwanahabari wa Standard Group Zubeidah Koome yalifanyika siku ya leo katika maeneo ya Ruiri, eneo bunge la Buuri, kaunti ya Meru. Waliohudhuria mazishi hao waliomwomboleza Halima kama mama aliyekuwa mkarimu na kipenzi cha wote waliotangamana naye. Wanahabari kutoka vituo mbalimbali hapa nchini wakiwemo wa Standard Group pia walihudhuria na kumtaja Zubeidah kama mtoto aliyerithi ukarimu wa mamake.
Unajua watu wanatafuta.
Kutembea maombi yasikia.
Ametupa chakula mingi tukua watoto mpaka wakati aliitwa na Mwenyezi Mungu. Namuombea, naombea hata familia yake, naombea watoto wake na kila mtu aliyetumkia katika huyu mama yetu.
Ukija afisini, mtu akipata msiba, Zubeidah anajua karibu kila kwa kila mtu. Zubeidah atakuwa wa kwanza kutengeneza group ya WhatsApp na kukumbusha watu wamchangie. Zubeidah ni mkarimu sana. Mtu akiwa ako na shida, wale wamama wa kufanya usafi, kila mtu anajua Zubeidah. Mpaka tukasema yeye anajali maslahi, ako kwa welfare. Alipopata msiba, kila mtu alishtuka. Ilikuwa vigumu sana watu kupigia Zubeidah simu. Watu tunamuita fragile.
Tunda halianguki mbali na mti wake. Kwa lugha ile wanasema tunda halianguki mbali na mtile. Yaani kwamba haya yaliyoelezwa kuhusu huyu mama Halima ndiye Zubeidah mtupu kabisa.
Ndugu yangu Mheshimiwa Steve Mogaka ambaye wako bungeni na mheshimiwa, na wale wote ambao mawakili wanaokuja kwenye show za KTN, kubali rambirambi zetu zote na tunasema pole, mama alale.
Words fail me. I'm broken, Ma. It scares me to imagine how life will be without you. I can admit that even though I knew death was real, never in my life did I envision life without you. It has now dawned on me that you will never pick my calls.
Na mtazamaji, bila shaka ni msiba kwa familia nzima ya shirika la The Standard, na tunamtakia Mama Halima alale.